Douglas, mambo vipi bwana?
Yes. Mambo fiti kabisa.
Uko shwari?
Niko shwari.
Bwana, tukienda katika ulimwengu wa kisiasa, tumeona kwamba our good president William Samoei Ruto ambaye wananchi wanampenda sana, hata wewe ukimpenda zaidi.
Yeah. Yeah. Mimi ndo najua kama nampenda, sio wewe uniongelele.
Amekuwa Mount Kenya.
Yeah.
Baada ya kwenda Mount Kenya akakuwa na press na watu wa media kule sana sana, akasema Riggy G alitaka 10 billion. Wewe kwa maoni yako, do you think Riggy G alitaka hiyo 10 billion ndio ati ashike mlima?
Siwezi nikajua kwa sababu mambo yenye iliongelewa hapo ni mengi. Na wanasemanga hata wewe ukitaka kukosana na rafiki yako, unakujanga unatumianga njia mingi ndio ukosana na rafiki yako. Hauwezi kuja tu direct unamwambia, "Ah, mimi sikutaki." Unatumianga njia mingi. Huenda aliitisha hiyo pesa, siwezi nikajua kama ni 10 billion, lakini pesa nayo huenda aliitisha. Na hiyo ilikuwa kati ya Ruto na Gachagua. Unajua inafaa ujue hiyo ni kama ni contract. Hiyo ni contract ya 5 years.
Contract.
Hiyo ni contract. Ukisha sign, hata wewe sahi uende kwa kampuni usign contract ya 2 years. Alafu ufanye kazi mwaka moja, ubreak hiyo contract. Unajua lazima utalipwa. Ama wakusimamisha wasema hapana, kazi yako imeishia hapo. Itaisha lakini watakulipa. Uliona Wasafi. Harmonize akitoka Wasafi, uliona alifanyiwa nini? Si aliuza mali yake yote akakuja akalipa hiyo pesa. Sasa Ruto pia angempatia tu na mambo isha, Gachagua aende nyumbani roho safi. Yeah.
Ati kama tungali hapo tu, Ruto akasema yeye hako sponsor hiyo mswada ya kutoa Gachagua. Ni wabunge walikuwa wamechoka na Gachagua. Unaonaje hapo?
Unajua wabunge ni kama watoto wako. Kuna kwa nyumba tunakuanga na bibi, mama na watoto. Sasa baba alikuwa Ruto, bibi alikuwa Gachagua, watoto walikuwa wabunge. Bado wabunge wakisema huyu mama aende, inakubalika. Lakini tunakuanga na final mwenye kusema sasa. Baba akisema aende ataenda. Kama alienda, kumaanisha baba alisign aende. Ruto alikubali aende. Nani alisign? Wabunge walienda wabunge walipeleka mswada, wabunge wakaongea mambo yao, wakapitisha, wakapepa form, wakapelekea president. Aende angalie kama iko sawa asign, na alisign. Kumaanisha pia alichangia, alisema aende na akaenda.
Kama tungali tu Mount Kenya, tumeona kwamba vile Ruto amekuwa huko, kuna watu walikuwa wanapiga kelele saa zingine, Kimani Ichung'wah anapigiwa kelele, inamaanisha nini hiyo? Ground imewakataa vipi?
Unajua kelele ni kawaida na inafaa uelewe siasa. Siasa ni kitu yenye utatusiwa leo na mwenzako, kesho ni rafiki yako. Utatusiwa hata mpaka utapikwa. Na bado ni rafiki kesho. Ama mkipatana mahali kwa mkahawa, mnaongea vizuri, mnacheka. Sasa kutusiwa ama kutusiwa, kufukuzwa, kutupiwa mawe, hiyo ni kitu ya kawaida. Yeah.
Tukimalizia malizia, nani kingpin wa Mlima? Kwa sababu tumeona watu wamejaa wengi sana katika rally ya rais ilikuwa Mount Kenya. Nilikuwa nafikiria watu wajitokeze kidogo. Hao watu walilipwa ama ni mapenzi yao kwa rais?
Kawaida tu Ruto akienda mahali lazima watu walipwe. Watu wanali, hiyo naye ni ukweli. Hiyo naye ni ukweli, wanalipwa tena wanalipwa vizuri sana. Wanalipwa hata kuna siku mimi nimekujiwa na jamaa fulani ameniambia ati ameniuliza kama niko na wamama watano. Wamama watano watalipwa shilingi 500 500. Wale wa kwenda kushangilia president akiongea. Hiyo naye mimi nilikujiwa watano wa kwenda kushangilia. Ni ukweli watu wanalipwa. Vijana wanalipwa. Wamama ndio wanalipwa kwa wingi. Juu vijana, unajua vijana wanafikanga mahali Ruto akiongea wanaanza kusema uongo uongo. Sasa hawa walipwi kwa wingi, kwa wingi wanachukua madem. Ndio maana unaona rally za Ruto ama akienda mahali unapata ladies ni wengi sana kuliko wanaume. Yeah. Wanalipwa. Ni ukweli wanalipwa.
Sawa, shukrani bwana. Watu wakuteje kwa mitandao?
Kwa mitandao mimi najulikana kwa jina moja tu. Mahali popote. TikTok, Facebook, Instagram, main YouTube. Kings One.
Kings One.
Kings One.
Asante sana. Na unafika pale kwenye YouTube mimi una search Presenter Vendy pale kwenye Facebook unaona mmenifollow. Tuko karibu kufika 6000 followers. Mzidi kunifollow pale kwenye YouTube na TikTok, na hapo kwenye TikTok kwa bio yangu kuna link ya YouTube, una follow na unaweza kupata hii maneno. Pia hapo kwenye Kings One ukienda pale kwenye YouTube, kwenye TikTok kuna link ya YouTube, ukifinya inakupeleka moja kwa moja.
Direct Hadi YouTube.
Shukran.